Sister, come. Yes, kuna pink kwa kichwa. Come. I don't want to know whether we call it depression ambayo ina manifest through kuumwa na kichwa, but Mungu ame remove effect zote za that attack in Jesus' name. You are free, okay?
Mimi naitwa Damaris Chepchumba, natoka Mlolongo. Nimekuwa nikiumwa na kichwa.
I don't want to know whether we call it depression ambayo ina manifest through kuumwa na kichwa, but Mungu ame remove effect zote za that attack in Jesus' name. You are free, okay?
Karibu hizi Sunday tatu sijakuwa nikikuja kanisa. Sijawahi kuendea dawa. Inaniuma, yani inaniuma tu saa yote tu nikaa nasikia kichwa inaniuma. Kenye ilikuwa inafanya nifikirie
I don't want to know whether we call it depression.
penye tulikuwa tunaishi plot yenye ilikuwa ni ya baba ya mume wangu. Sasa kuna venye ilikuwa yani haikuwa na amani, ile kutoaminika yani. Yani nilikuwa naomba Mungu atusaidie atutoke hapo tuende mahali pengine. Sasa ni hakuna venye naweza saidia. Napata maisha ni ngumu. Mtoto wangu anafaa aende shule. Sasa kwa hii mawiki ndio nimekuwa nikikuwa na mawazo sana. Huwa sasa kichwa inaniuma na napata mwili inachoka, najipata na lala lala, sina nguvu. Lakini saa hii naamini nimepona. Naambia Mungu anapona, tuendelee kumwamini na kumtegemea Mungu. Na kwa sana kama venye mtumishi wa Mungu leo ametufunza tusiweke vitu, tusitangulishe vitu mingi sana, tumtangulishe mbele. Hivyo ndio naamini nijifunze pia kumtangulisha Mungu mbele kwa kila kitu.